Jina la King of Action na The Chosen One ndo nazidi kutawala bindadi, kuendelea kuichapa mambo ikae sawa zaidi. Hii hapa episode ya tatu, tunaanga pale ambapo tulishia katika episode ya pili, ikizaza zaidi, au sio? Leo tuanzie hapa. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo Charlie aweza kumuita rafiki yake wa zamani, anasema juu ya mwanamke ambaye alikuwa anamsubiri, alikuwa anafahamika kwa jina la Dami, lakini pia kuna kitu muhimu ambacho alisema ya kwamba nikupatie pindi ambapo nitakutana na wewe. Bibi anajua ana nafasi tena ya kuweza kukutana na mkali, lakini pia alijua Charlie atahuzunika sana. Anasema lakini unajua ni wapi alipo mtu huyo? Hata hivyo huyu bwana mdogo amwambia ingekuwa ni vema aweze kumsindikiza tu, lakini bwana mdogo alitoka kinyonge zaidi, kwa sababu katika maisha yake ana historia nzito na binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami. Na kwa sasa anaamini ya kwamba hawezi kupata nafasi ya kumuona bibi, na binti ameamua kukaza tu, kwa sababu kwa sasa ana majukumu mazito sana mbele yake. Lakini sasa binti baada ya kujifikiria kwa muda mrefu aliona hapana, kwa kitu lazima nifanye pa ili kuweka mambo yakae sawa zaidi. Akaambiwa hiyo Ines, wapi unaenda mheshimiwa? Ili alitoka tu. Lakini sasa upande wa pili kwa bwana mdogo alimwona mzee wake anateta na binti moja mdogo sana. Binti huyu ni kwamba kilichomponza ni kamdomo. Anadai ya kwamba huyo askari aliweza kuondoka na Dami, na hata hivyo tangia ameondoka na Dami hajamuona tena. Anawaambia basi nahitaji uweze kunifanyia favor moja tu juu ya kile ambacho unakiulizia. Kamdomo kamemponza. Anacheza na nyang'ao. Mdogo anamuona babake. Anasema huyu binti huyu nini ambacho anakitafuta kwa mzee? Mzee anamvuta chemba bibie. Anataka amfute kidogo masuala ya ushahidi, kwa sababu kuna jambo ameshaona halijakaa sawa. Alafu binti analopoka lopoka kilopoko ambacho hakina msaada kwa wakati huu. Alimchukua na kumleta pembeni kidogo ya jumba la kifalme, akiwa anahitaji kumwangamiza bibi huyo. Binti ndo agundua amecheza sehemu ambayo hakutakiwa kucheza. Anasema sikutegemea kama ungeweza kuongea namna hiyo. Lakini Zaidi anazuia mambo ambayo anafahamika kwa jina June. Anasema baba, tafadhali acha hicho ambacho unafanya. Binti akapata kanafasi ka kuweza kuchoropoka. Lakini mzee ni lazima aweze kumaliza binti huyu ili aweze kukamilisha jambo lake. Hata hivyo aliweza kumshenyenta vizuri tu. Binti akatulia tale bintibu akiwa ameshakata moto. Kizaazaa zaidi. Lakini sasa majira yale usiku ni kwamba hadi kwa sasa Prince ni kwamba aonekana, lakini sisi tunajua yeye ni binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami. Kwa sababu Zelili Prince ameshakata moto. Huyu ni pacha tu. Binti alikaa sehemu moja akiwa na upweke sana. Lakini sasa anatukumbusha juu ya tukio ambao aliona pindi akimtafuta bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la June. Ina maana binti naye aliye tukio kwa namna moja au nyingine aliweza kushuhudia na akagundua kwa nini anauawa huyu binti. Akajua sababu ni yeye tu. Kwa mtu yote ambaye atajaribu kumtafuta yeye kwa anakutana na kitu kama hicho hapo. Kameme. Binti alichoka mazima. Damini nini ambacho ataweza kufanya? Sasa kwa Chibonge anamtafuta bosi, analia, anahuzunika kwa sababu anaamini huyu ndo pekee ambaye amesalia baada ya kuona rafiki yake wa kwanza kabisa kipenzi Prince ameshaondoka. Anasema ni makosa yangu. Sasa binti alikuwa amejichimbia sehemu moja hivi hapo hapo katika jumba la ufalme, akiwa anajiuliza mambo mengi sana ambayo ataweza kukabiliana nayo katika maisha yake mapya zaidi. Chibonge aliweza kutiwa moyo tu, lakini binti ajitokeza kwenye kichemba hicho. Anasema nini ambacho kinaendelea katika hii dunia na ni wapi ambapo ulikuwa? Binti analia tu, anasema juu ya mazito ambayo nimeyaona, sikupata nafasi ya gundua kama kuna wema ambao binadamu anaweza akautenda dhidi ya maisha ya mtu mwingine. Lakini sasa bibi huyu aliweza kumtia moyo sana na kuweza kumpa mwanga tu ya kwamba kila kitu kitakaa sawa zaidi. Hii hapa inachambuliwa na Fau DJ. Sauti ya baba huyo. Basi baadaye bibi aliweza kuitwa na Queen ambaye ni mama yake sasa. Hao wanaitwaga ma consort, mke wa mfalme au mke wa prince. Anasema najua vingi sana ambao unajiuliza katika akili yako, hata kipindi ambacho mimi nilikuachaga wewe, lakini sasa kuweza kujua. Lakini mwambia tu mama, Takuja kulipa kisasi kwa yoyote ambaye amehusika kuweza kumwangamiza pacha wangu. Anasema tulia, usiwe ni mtu mwenye chuki na hasira, yani kupandikiza vinyongo, kwa sababu unahitajika kuishi tu kwa nafasi ambayo ilisalia kutoka kwa mwenzako. Chale analia mama Dami, anasema lakini kwa sasa najivunia sana wewe, na wewe pekee ndo mbakia kama hazina ambayo inaweza ikaendeleza kile ambacho naamini kitakuwa sawa, na naamini wewe ni mtu shupavu sana. Kwanza uko special, umekuwa blessed. Basi mama alimtia moyo sana binti yake, lakini hayo majira ya usiku kidogo hali ya mama ilikuwa imeshakuwa mbaya zaidi, na mtaalam Prince alikuwa anahitaji kumwona mama, lakini sasa binti alikuwa ndio yuko ndani na mama anazidi kuteta tu, hali ya mama ni mbaya sana. Anasema lakini naomba uniahidi kitu kimoja tu, ya kwamba utakamilisha juu ya kile ambacho nimekupatia mwongozo, ya kwamba utakuja kuishika nchi na kukamilisha kile ambacho ndugu yako alishindwa kukikamilisha. Hakika wewe ni binti yangu pekee, na naamini utaweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vyema zaidi. Pembeni hapo kuna yule bibi ambaye wanaitaga hawa makotredi, wafanyakazi wa majumba ya kifalme. Baadaye aliweza kufika baba yake na binti. Ali aliomba kila mtu atoke tu, salia na mke wake aweze kuteta mambo mawili matatu katika hatua ya mwisho. Lakini mama kitu ambacho alimwambia kilikuwa ni kimoja tu, hakikisha unamlinda huyo mtoto wetu, sababu ndio kitu ambacho kimesalia. Binti anapiga ukunga nje, lakini kwa sasa ni kwamba hakuna nafasi, maza ameshaweza kukata moto. Anasema kabla kalisonga kidogo, na leo binti alikuwa anatawazwa rasmi kama prinsi ambaye anafuata katika jumba la kifalme. Ila chekaga tu. Miaka 10 baadaye sasa kuna Chibonge anakimbia sana. Huyo ndo Chali kwa sasa ameisha kuwa. Hayo mainuchi kuna vitu wanatolewa. Ngoja kuambia mbele huko. Lakini sasa binti kuna vazi ambayo aliagiza maalum sana. Anasema nimejaribu kutafuta kila sehemu lakini sijafanikiwa kulipata. Mama anajitahidi kujitetea kwa binti Dami. Kumbuka ni miaka 10 imepita kwa binti amechange. Huyu hapa mazima ni mtu mzima sasa, afu kwa saizi ananuka kiwango. Waambie alimpurukusha mwamba nje huko. Anajiweka sawa, kuna sehemu maalum anahitaji kwenda kufanya jambo moja la msingi sana. Lakini pia kumbuka utamaduni wa falme nyingi sana za Korea, swala la kuwinda ilikuwa ni kitu ambacho kimekaa kama mila na desturi yao. Kwa maprinsi, magrand prince pamoja na wale wote ambao wanatokea katika familia za kifalme. Leo binti alikuwa anahitaji kutoka kwenda katika swala moja la shughuli ya uwindaji, lakini pia aliwapa mwongozo tu makotredi ya kwamba makini sana ya vile ambavyo anawapatia mwongozo. Yepa Follow DJ, bonge moja la picha ili hapa, au sio mtu wangu? Wasio pembezoni kidogo mwa kijiji kimoja, kuna bwana mmoja ambaye anatoa umbea, anatoa disi, anaamini akitoa disi ataweza kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha. Aliwakusanya watoto wa vigogo, watoto wa vibopa, watoto wa matajiri. Anawapa hadithi ya mtu mmoja ambaye aliweza kutoa msaada kwa waziri mmoja mkubwa sana wa taifa la Queen. Unaposikia Queen, manake ni Japani ya nyuma zaidi. Huyu mtu alifakamia msosi, kwa bahati mbaya aliweza kukabwa na kitu fulani, hivyo akawa anapata pumzi ya shida zaidi. Lakini kuna mtu aliweza kutupa vijiti viwili kutoka umbali sana, akaenda kumbamiza mtu huyo na kumpunguzia gesi kidogo. Alafu mtu huyo alikuwa amevalia kofia moja la kinyabumbu zaidi. Aliweza kupigana naye maskari, alafu afika kamzima akamgusa nyuma, naambia mjomba akatema kile ambacho kilimkaba. Kwa sasa mjomba anaiona dunia tena. Anasema nilikuwa naiona hela. Mtu ni nani sasa? Sasa ni miaka 10 imeshapita. Chalio akiwa anatoka, anaambiwa anatokea Johnson. Anaambia ya kule ndo maomboi ya kwa kina Faru kule. Anasema hata mimi natokea Johnson, lakini sio Johnson ya Mnyabumbu, kina Faru DJ. Wago Johnson wenyewe tuko hapa. Anasema amefanya kitu kizuri sana kuweza kumsaidia kiongozi mkubwa sana. Anasema lakini kwa msaada ambao nimetoa, hata watu ambao wangekuwa ni watu wa chini nao pia wangeweza kutoa msaada wa namna hiyo hiyo. Lakini sasa haimaanishi kwamba nimetoa kwa namna fulani. Upande wa pili kwa mzee ambaye alikuwa anapiga kimbola cha uongo na kweli, basi moja kwa moja chuma inatuleta katika mashindano. Hapa ni siku ya kufanya shughuli za uwindaji. Tafuta picha yangu moja inaitwa Love Song of Illusion, utanielewa vizuri. Hawa hapa anaitwaga Thompson Gazela.
Jipau kama sikosei. Basi zilikuwa ni sherehe za uwindaji katika jumba la kifalme. Binti ni miongoni mwa watu ambao anawinda, yuko na manko wake, yuko na wajukuu wa ndugu zake, lakini pia familia nzima ya kifalme ipo hapa. Bibi yuko katika swala la kuwinda na hatimaye aliweza kufanikisha kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kumdungua huyo Thompson Gazela ambaye alikuwa na mbamba. Kuna baadhi ya watu walifurahishwa, lakini pia kuna baadhi ya watu walikasirishwa na kile ambacho kinatokea. Hii hapa Sonde ya Mgojosoni ni katika episodi safi kabisa tatu. Hebu tusonge na Jalamba katika episodi safi inayofuata, episodi ya 4, ili mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Ila usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo inatupa nguvu ya kuzidi kusogeza mambo hizi hapa kitaalamu zaidi. Hii hapa Mgojosoni, naitwa Faru DJ wa 0686414059. Karibu WhatsApp tutete pale jadili mambo hizi kazi za Korea, habari wanaijua. The Chosen One by the name. Here you go. Kamsamida.